Wiki iliyopita kuna taarifa tulipata kwamba ulizingirwa na polisi. Sasa pengine mpaka sasa hivi umeshajua nini sababu ya wao kuzingira hotelini?
Ni kweli nilizingirwa na polisi wiki iliyopita nilipokuwa hotelini, lakini bahati nzuri ama mbaya kwao hawakufanikiwa kunikamata, lakini nilifuatilia kwa kaimu wa rasio ambaye nilifua Kinondoni, ambaye nilifahamu kuja kunichukua, Afande Duma. Afande Duma yeye aliniambia kwamba nilikuwa natafuta na ZCO, sio yeye. Lakini nilipomtafuta ZCO yeye alisema nimuulize huyu alikuwa ananitafuta alikuwa ananitafutia nini. Kwa na baadaye nilimwambia, nilimpigia Afande Duma nikamwambia, bana, nimesikia unanitafuta na umekuja kwangu na magari zaidi ya mawili ya polisi na askari wengi wakiwa kiraia na wengine wakiwa na uniform. Shida ni nini? Sababu mimi ni mbunge, ni kiongozi wa chama changu, tena mkubwa ndani ya chama, nina address na familia, ninahitaji tu kuitwa, wala sio kwa simu. Popote nchini nikiitwa na polisi kwa simu nitaenda, wala sio habari ya kukimbizana ama habari ya sinema ama habari ya nini. Nataka kufahamu shida ni nini. Aliniambia tutaongea baadaye, alikata simu. Nilimtafuta tena, basi mpaka hapo nilijua kwamba kama yeye ndo alifika kunitafuta na alikuwa anaongoza kundi lile, halafu then ninamwambia nimepiga simu kuitika wito, nataka kujua unanitafutia nini ili nifahamu na kujaje polisi. Hakufanya. Basi nilijua tena kulikuwa labda kuna jambo ambalo walikurupuka. Lakini siku iliyofuata ni wakati huo nilimpigia RPC Singida, labda nilihisi kwa sababu wakati fulani watu wa Singida waliniomba simu yangu. Nilimpigia RPC nikamwambia, ni wewe unanitafuta? Mbona nilikwambia nikiipata simu yangu mimi nitakupa? Kwa sababu polisi Singida walitaka nikabidhi simu yangu. Wakati huo simu yangu ilipotea wakati mimi natoka Arusha kuja kupelekwa Singida. Kwa hiyo nikawaambia ninafikiri ama ilibaki kwa wale polisi Arusha ama ilibaki mahali popote tu kwa kundi ambalo lilinisindikiza polisi. Hebu ngoja nitafute namna ya kukutana na watu nitakapotoka. Na nilivyofika baada ya siku mbili siku tatu, nilipata simu yangu kutoka kwa Msamaria Mwema, na nilimpigia mwenyewe RPC Singida, nikamweleza simu ile ya kwangu mlikuwa mnaitafuta nimeipata, nimeambiwa nitatumiwa, nitakapotumiwa naomba nikaenee kwa siku kadhaa na nijiandae kuwa na simu nyingine, kwa sababu sasa itakuwa ni simu karibu ya 4 hii. Lakini ninachokitafuta ni nini ndani ya simu yangu, kwa sababu taarifa zote nilizotaka mimi nimewapa ushirikiano. Ambia mheshimiwa, tusaidie tukuletee hiyo simu. Basi naomba nikifika Dar es Salaam nitaangalia utaratibu wa kuwa na simu nyingine, nitawapelekeeni hiyo simu kwa njia ya basi ama nitampa mtu yoyote, wakili wangu atawaletea. Sasa pia nilipomuuliza yeye sikujua kama hakuwa anaitafuta simu, lakini kesho yake niliongea na Regional Crime Officer siku ambayo nilikuwa nataka kwenda kuripoti, nikamwambia una taarifa kwamba nilipata simu na kama bado unahitaji mimi niko tayari kuwapeni, kwa sababu sioni shida kuwapa simu yangu juu ya kile wanachosema wanakihitaji, kwa sababu sioni kosa nililofanya hata moja Manyoni, sioni moja kutetea uhai wa watu au maisha ya watu wanaokufa kiholela na kupiga kelele kama mbunge ama waziri kivuli, silo jambo nalojutia. Ni jambo ambalo hata likinipeleka jela, itanipeleka jela nikiwa na furaha, kwa sababu nimethubutu kupiga kelele ambao watu wengi hawakuthubutu. Walikuwa wanatafuta simu na simu wakati wanaitafuta ilikuwa imepotea. Baada ya siku 4 kupita ama 5 kupita, mimi nimeshakuwa huru mwenyewe, nampigia RPC na ile simu imepatikana, bado unahitaji kuonesha tu maturity na uongozi, ajue kwamba hata sisi sio wauni, adili na watu wauni, ajue anadili kabisa na viongozi ambao wako responsible, ambao hatujutii vitu tunavyofanya, especially vinavyokuwa vinagusa maisha ya watu. Kama ni yeye alitaka kuchukua hiyo simu kwa nguvu, kama hilo ndio nalosadiki kwa mfano, kwa nini ilitumika nguvu kubwa kama hiyo kuzunguka hoteli ya nyota ngapi 4 ile ya watu ya biashara kubwa za watu, kuna wageni wengine pale, ni kuharibu biashara za watu tu. Kwa mpaka leo ukiniambia ni nini nilikuwa natafuta sijui, lakini nahisi labda inawezekana jambo hili ama kuna kesi nyingine waliiona baadaye wakakaa wakaona hii sio kesi.
Okay, Mheshimiwa Lema, sasa pengine kutokana na hiyo hali ilivyotokea, kuna hatua zozote ulizifanya labda kuwasiliana na IGP au waziri wa mambo ya ndani?
Unawasilianaje? Unafahamu kitu kimoja, kitu ambacho kimejengeka nchi hii. Mimi na Sirro tunawasiliana sana kwenye mambo mengi, especially kuisaidia nchi hii. Mengi. Nikiona jambo lolote, nampelekea Sirro message na anafahamu. Hata hii listi ya Manyoni mimi nilimpelekea Sirro hii. Sijui kama unanifahamu. Hii listi ya Manyoni mimi kabla siikuitaja nimempelekea Sirro mimi kwenye simu yake. Na nikamwandikia, nikamwambia kamanda, naomba tuongee. Na nikampigia simu mara tatu mara nne. Kwa hiyo lakini kuna negative perception wakati mwingine. Simbachawene sidhani kama anaweza akawa na msaada mkubwa sana kwangu, ama anaweza akawa msaada mkubwa sana kwa taifa hili katika nafasi alionayo. Kwa hiyo nitamtafuta tu, ninaweza nikamtafuta kama ushahidi, lakini siwezi kumtafuta kama mtu ambaye anaweza akawa na maamuzi ya msingi katika mambo yanayohusu nchi hii katika Wizara ya Mambo ya Ndani, kwa sababu hawa watu wenyewe wa Manyoni, ye kama waziri wa mambo ya ndani, kusikia ile listi tu, hata kama kuna wanasema kuna huko katika ile listi kuna alichinjwa, kuna aliyechomwa moto, kuna aliyekatwa sehemu za siri, kuna alifanya nini. Unaona wote wana confirm kwamba watu wale wameuawa wote. DPP ameconfirm, RPC Singida ameconfirm, ADC Manyoni ameconfirm. Kwa hiyo tunakwenda kushindania sasa bana, kukatwa sehemu za siri ni kuchinjwa, sio kuchinjwa, ni kuchinjwa. Haya, kukatwa mkono ni kuchinjwa, sio kuchinjwa. Tunaenda kubishania mahakamani, ni aidha kukatwa sehemu za siri ni kuchinjwa ama sio kuchinjwa. Sasa mimi nitasema kukatwa sehemu za siri, alichinjwa sehemu za siri. Mimi sijapanga kuuawa kwa kiongozi, nimeenda kwenye mazishi ya kiongozi wetu. Sasa unashangaa ili jambo kama hili lilihitaji tu ufafanuzi kwamba jamani, ile list ni kweli kumekuwepo na mauaji mfululizo ya Manyoni, watu kadhaa wameuawa, na mbunge wa Chama cha Mapinduzi aliongea pale, mbunge wa mwenyekiti wa wilaya CCM aliongea na akaomba tushirikiane vyama vyote. Na wakati huo mimi nilifika nilikuta kuna tensi kabisa kwamba watu wanafikiri aliyeuawa yule bwana ameuawa na watu wa CCM, lakini baada ya kumsikiza mbunge wa Chama cha Mapinduzi, baada ya kumsikiza mwenyekiti wa halmashauri anasema kuwa pia kuwa ni mwenyekiti wa CCM wilaya, anasema pia mtoto wa mwenyekiti wao halmashauri aliuawa kinyama. Nikaona hapa kuna zaidi ya siasa, kuna mauaji yanayoendelea hapa, na ndio mimi nikakemea na nikalitaka jeshi la polisi sasa liwe responsible, ni kuzuia tatizo lisitokee. Ndio responsibility ya ilani ya chama changu, ambapo kama tukitawala tutakuwa na jeshi la polisi ambalo litazuia matukio ya uhalifu yasitokee, sio yatokea wakamate mhalifu. Lakini wanasema tukamata mhalifu, nani amekuwa convicted? Kumbuka mimi ni waziri kivuli wa mambo ndani, mbunge, Ninashumu nikute mtoto wangu achinjwe mahali alafu watu wakae kimya, ama mtoto wangu auawe mahali kwa namna yoyote ile alafu watu wakae kimya. Na niliongea mimi na Inspector General wa polisi Sirro jambo hili, hata nilipotoka polisi niliongea naye kwa kirefu sana. Nikamwambia, kamanda, kwa nini msiangalie nia ya mtu? Mbona ni nia yangu ni nzuri sana, kwa nini msikilize hotuba yangu? Ilisaidia hata kuondoa confusion ya vyama vya kisiasa. Watu walikuwa na chuki za kisiasa pale, kwamba wanaona kwamba hapa kuna jambo la kisiasa linaendelea, watu wanaua. Na ndio maana nikasema mama, mauaji haya yanaweza akawa kwa kimkakati, hata kuharibu taifa hili, kuharibu nchi, kwa sababu huyu mtu anaua, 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 hajulikani ni nani, wanafanya hivyo hajulikani ni nani. Alafu siku ya mwisho, kwa mfano CCM na Chadema sasa wakireact, Chadema wakasema ama huyu kiongozi wetu ameuawa na watu wa CCM, ni hatari kubwa mno, ni hatari, inaweza ikaleta ugomvi wa kisiasa. Ukashangaa huko Arusha wamereact, Mbeya wamereact, afu nchi ikawa itawaliki. Sasa haya mambo utarajia usalama wa taifa na viongozi wakuu wa jeshi la polisi watazame kwa hiyo big pictures, waone, wasikilize kauli zangu, wasikie nilikuwa nimefanya nini, na wakubali kwamba kuna mauaji pale na watafute njia.